Kwa maandamano haya ya kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea pekee wa nafasi ya urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zetu, katika Chama cha Mapinduzi ibara ya 100 kifungu cha 5A mkutano mkuu wa CCM wa taifa ndicho kikao kinachoteua mgombea wa nafasi ya urais kwa tiketi ya CCM kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nafasi ya urais kwa Zanzibar. Lakini ibara hiyo hiyo imekipa mamlaka kikao cha mkutano mkuu wa CCM wa taifa kwamba ndicho kikao chenye kauli ya mwisho ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wajumbe wale kwa niaba ya wana CCM wanaofikia karibuni milioni 12 katika taifa letu wamempitisha Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu zifuatazo. Cha kwanza, ana uwezo mkubwa wa kuendelea kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tupige makofi. Lakini cha pili, kwa muda mfupi aliyeteuliwa kuwa rais, kuna hatua kubwa za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, nina maana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hususan kwa Mafia. Tumpigie makofi tena. Lakini tatu, katika Afrika yenye nchi 54, Dr. Samia Suluhu Hassan ndio rais namba 1 anayelinda amani, mazingira, mambo ya nishati na kadhalika. Wale ndugu zetu ambao wanakumbuka juzi juzi, marais wa nchi za Afrika walikuwa pale Dar es Salaam kuhudhuria mkutano ulioandaliwa na Dr. Samia Suluhu Hassan wa kuhakikisha kabisa kwamba wanaongeza juhudi zaidi kupata huduma ya umeme na nishati ili kulinda mazingira. Tumpigie makofi Dr. Samia. Lakini ni kiongozi wa mfano mwenye huruma, kiongozi ambaye hawezi akalinganishwa na mwana CCM yeyote kwa wakati huu kwa nafasi ya kugombea urais isipokuwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Dr. Mwinyi kwa kule Zanzibar, ili waendelee kuisimamia nchi yetu, serikali yetu na juhudi wanazoendelea nazo za kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Mkutano ule ambao ulipiga kura, Dokta alipata 100%, ikimaanisha wajumbe wote kwa niaba yenu wamekubali yule ndiye awe mgombea wetu. CCM oye! Kwa hiyo umoja wa vijana kuunga mkono mkutano mkuu wa CCM wa taifa, wanafanya hekima kubwa ya kumpongeza mama yetu yule ambaye kazi kubwa ni kumwombea rehema kwa Mwenyezi Mungu, ampe umri mrefu, ampe afya, amlinde ili Watanzania waendelee kunufaika na nafasi alionayo. Lakini kwa wananchi wa Mafia, Dr. Samia amewapendelea zaidi. Katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna wabunge chungu nzima. Ukipewa orodha ya wabunge hapa utaogopa, wale wa majimbo na wale wa viti maalum 393. Lakini katika wabunge wale 393 ameliona jimbo la Mafia na amemuona mbunge wenu kumteua kuwa naibu waziri wa wizara ambayo ni kubwa zaidi ya elimu. Naomba tumpigie makofi Dr. Samia. Na uteuzi huo, wananchi wa Mafia wanashuhudia maendeleo lukuki katika elimu, afya, barabara, maji, amani na kadhalika. Kwa hivyo ni muhimu tuzidi kumwombea mama yule, tuzidi kuwaombea na viongozi wengine ili tuweze kufanikiwa kuwa wamoja hadi kipindi kile cha kupiga kura, kura zile za wananchi, ili rais wetu apate kura nyingi za asilimia kubwa, aendelee kuwa rais wetu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yule wa Zanzibar. Ndugu zangu, mchukua nafasi hii pia kuwafahamisha kwamba mkutano mkuu ule uliongeza wigo wa wapiga kura za majimbo na kata. Waliongezwa ni mabalozi wale na kamati zao za uongozi, lakini ngazi za matawi zile kamati za siasa, kamati za utekelezaji za jumuiya pamoja na ngazi za kata. Ukiangalia idadi ya wapiga kura wale waliongezwa, nia ya Dr. Samia pamoja na mkutano mkuu wa taifa ni kuongeza nguvu ya upigaji wa kura ili kiongozi anayechaguliwa aonekane kukubalika zaidi na kundi kubwa badala ya kundi dogo. Tofauti iliyopo kidogo ni hapa Mafia. Katika kipindi cha 2022 hususan kwa nafasi za mashina walichaguliwa mabalozi wale, na faili ambayo nilikuta hapa wamechaguliwa na kamati zao za uongozi. Lakini katika mazingira ya ajabu ambayo tulikuwa tunaendelea na uhakiki ule wa mabalozi wetu na kamati zao, wengi wao unamkuta na kwambia hawa 2022 mimi siwajui au hawa siwataki, nimeambiwa niteue wengine. Kwa mujibu wa katiba ya CCM, kiongozi wa shina na ile kamati yake wanachaguliwa na mkutano mkuu wa shina, sio wanateuliwa. Sasa maeneo mengi unakuta makatibu wa matawi wale wamewaambia wale mabalozi wateue, wengine wanasema tulihudhuria kikao kimoja cha kujenga mshikamano kwenye kikao kile cha mheshimiwa mbunge, tukaambiwa lazima kamati zetu sasa zikakae vikao kwa ajili ya kuimarisha chama. Baada ya pale sisi wengine ndio tukateua. Yaani wakati wanapewa maagizo ya kuimarisha zile kamati zao, wao hawana na wala hawajui wale ambao waliteuliwa nao kipindi kile cha mikutano mikuu ya mashina. Kwa hiyo kuna tatizo hilo ambalo linatukumba sasa sisi watu wa wilaya. Tunarushwa sana kwenye mitandao, tunaandikwa sana kwamba tunabadilisha majina, tunakataa majina sijui ya mabalozi, tunafanya hivi, mambo chungu nzima. Mara orodha nyingine zile zina kuna orodha ambazo wagombea wengine nao wanazipeleka kule kwa mabalozi kulazimisha kwamba lazima wakubali ili wawe wapiga kura wao wa baadaye na kadhalika. Ni hoja nzito ambayo baadaye tutaipeleka kwenye kamati ya siasa ya wilaya ili iweze kufanya maamuzi kuhusu kamati hizi za uongozi za mashina, namna zilivyopatikana na hali ilivyo katika wilaya hii ya Mafia. Maana tumeombewa mpaka uhamisho, sijui nini sijui nini. Mtu mwingine anasema kwanza ile 2010 huyu katibu aliunguza kura za tawi. Zile kura ni za jimbo, sio za tawi. Umeme ule umeunguza lile sanduku. Mbona jana kuna nyumba mbili zimeungua pale, zimeunguzwa na mtu. Tumeenda usiku, mbunge katoa hela pale kuwapa pole wale ndugu zetu. Mwenyezi Mungu ampe rehema kubwa mbunge. Lakini tukasikia kuna viongozi wengine nao wa halmashauri yetu wameenda pale kuwapa pole wale wahanga. Sasa zile ni ajali tu, sanduku lilikuwa karibu na nyaya za umeme limeungua, Nimeunguza mimi, sio wewe. Kwa hiyo kimsingi maana yangu ni kwamba lazima tujenge mshikamano. Tujenge mshikamano katika kipindi hiki tunachoendelea cha uchaguzi. Tunajenga mshikamano katika kipindi hiki ambacho tunatakiwa tujenge umoja. Nguvu ya Mafia ni kubwa. Yaani watu hawaogopi kabisa final jahannam, yani hawaogopi. Wengine ni viongozi waliomaliza muda wao. Yaani kiongozi wa ngazi ya wilaya naye anatusema vibaya, anatutukana huku anatarajia agombee kata yetu. Sisi hata tukihama, kwani mimi kuja Mafia mara moja ili kwenda kusimama kwenye hiyo kata ili tupeane jino kwa jino ni kitu cha kawaida, sio wewe? Haiwezekani. Tuheshimiane, tushirikiane, tuhakikishe kwamba chama chetu kinaendelea kuimarishwa kwa umoja wetu na mshikamano wetu na hii nguvu iliyopo, ili Dr. Samia apate kura nyingi, lakini vile vile mheshimiwa mbunge apate kura nyingi kwa tiketi ya CCM, pamoja na waheshimiwa madiwani wetu wapate kura nyingi kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya maelezo hayo.